Bwana Zuchu baada ya kushare picha zake bwana kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa hospitalini akifanyiwa vipimo na madaktari juu ya maendeleo ya mimba yake bwana. Sasa mke mwenzake ama mpenzi wa Diamond Platnumz wa zamani bibie Zari the Boss Lady kupitia mtandao wake wa IG aliweza kuposti picha ambazo aliweza kupiga pamoja na Zuchu kipindi cha nyuma kidogo akiwa wamekumbatiana, picha hizo zikimuonesha yeye Zari the Boss Lady akiwa na bibie Zuhura ama Zuchu pamoja akiwa na Diamond Platnumz, na kumpongeza bwana Zuchu kwa kumtakia maisha mema kwa hatua ambayo amechukua. Si jambo dogo, kwani wasanii wengi wa kike hukimbia, wanasema kwamba wanatunza brandi yao, lakini yeye kwa Zuchu imekuwa ni tofauti kabisa. Amekubali kuingia kwenye listi ya wasanii wa kike kutokea hapa Tanzania ambao wamebeba ujauzito, ukimfuatia mwenzake Nandy the African Princess, naye alibahatika kubeba mimba ya Billnass akajifungua, lakini karia yake ya mziki ikaendelea pale pale. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady bwana, kupitia ukurasa wake wa IG aliweza kuweka Insta story hizo zikimuonesha akiwa pamoja na Zuchu, picha za kipindi kifupi kidogo kwa muda uliopita wakiwa wawili, na kumpongeza Zuchu bwana ama Zuhura kwa kuamua bwana kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa kwenye listi ya wasichana ama wanawake ambao waliweza kumzalia Naseeb Abdul Sheikh Mansur Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba yeye alimzalia watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike ni mkubwa kabisa Tiffah, ambaye ni miongoni mwa wajukuu pendwa wa mama yake na Diamond, bibie Sandra mama yake na Diamond Platnumz. Sasa Zari ametufundisha kwamba kushare mwanaume sio shida hata kidogo, ila mwanamke huyo mnaishi naye vipi? Inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ana urafiki wa karibu kabisa na mwanadada Zuchu Zuhura, licha ya wote hawa kushare mwanamume mmoja, nikimaanisha Diamond Platnumz. Sasa yeye bwana Zari the Boss Lady ametuaminisha kwamba kushare mume isiwe vita hata kidogo. Ameweza bwana kumpongeza mwanadada Zuhura kwa hatua ambayo ameweza kuchukua mpaka muda huu ya kuamua kumzalia. Hii ni baada ya Zuhura kuamua kuposti vipimo bwana akiwa hospitalini na kuonesha maendeleo ya mimba yake kupitia kipimo cha ultrasound. Sasa kupitia kwenye section ya comment unaweza ukadondosha komenti kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Wewe kama mwanamke amekufundisha nini juu ya mwanamke ambaye mmeshare mume kwa kipindi fulani? Sasa unaweza ukadondosha komenti yako. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.